Karibu Madrasatulfurqan, kisiwa cha elimu.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'du, leo nitazungumza kidogo maneno ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Amesimulia Abi Huraira radhiyallahu anhu kwa kusema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi an rabbihi azza wa jalla. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema maneno katika maneno aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake azza wa jalla. Wataalamu wa hadithi maneno yanayosemwa hivi huwa wanayaita hadithul qudsi, ni maneno ya Allah kaletewa mtume kama wahi, lakini si sehemu ya Qur'ani, ndio inaitwa hadithul qudsi, sio Qur'ani. Maneno hayo yanasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna awwala nnasi yuqda yawma alqiyamati alayhi rajulun istushhida fautiya bihi fa'arrafahu ni'mahu fa'arafaha qala fama amilta fiha qala qataltu fika hatta istushhidtu qala kadhabta lakinnaka qatalta lian yuqala huwa jari'un faqad qila faumira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nnar. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'ana fautiya bihi fa'arrafahu ni'mahu fa'arafaha qala fama amilta fiha qala ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu laka wa qara'tu fika al-Qur'ana qala kadhabta lakinnaka ta'allamta al-Qur'an ta'allamta al-ilma wa 'allamtahu lian yuqala huwa alimun wa qara'ta al-Qur'ana lian yuqala huwa qari'un faqad qila faumira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar. Wa rajulun wassa'a Allahu alayhi wa a'tahu min asnafi al-mali kulli fautiya bihi fa'arafahu ni'mahu fa'arafaha qala fama amilta fiha qala ma taraktu min sabilin turidu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka qala kadhabta walakinnaka fa'alta dhalika kullaha lian yuqala huwa jawadun faqad qila faumira bihi thumma suhiba ala wajhihi thumma ulqiya fi nnari. Ni hadithi ndefu kidogo, kama napoteza wakati wenu labda nisitafsiri, mshaifahamu, tumalizie. Mnasemaje, nimalizie nitoe salamu niondoke au? Naam. Muda ni hiyo hadithi moja, tusiongeze tena nyingine. Hadithi hii Mtume anasema mtu wa mwanzo atakayehesabiwa siku ya Kiyama kutokana na amali zake ni mtu aliyekufa shahidi, yani Tukishatoka makaburini tukahudhuria kwenye uwanja wa hisabu, tutakaa muda tutakaokaa. Siku atakapoanza Allah kuhukumu, wanaoanzwa mwanzo ni wale wenye matendo ya fadhila kubwa, wenye mabonge ya amali, wale ya firdausi kabisa, kama watafanya vizuri, ndo wanaanza kuhesabiwa mwanzo. Ndo Mtume akataja wa kwanza atakuwa ni mtu shahidi. Shahidi ni mtu aliyeuawa kwa ajili ya dini ya Allah. Sasa anaitwa mbele ya Allah shahidi. Atatambulishwa neema aliyopewa na Allah hapa duniani, na yeye ataitambua hiyo neema kwamba mimi Mola wangu alinijalia nikawa ni askari katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimepigania dini na nikauawa na makafiri, maadui wa Allah na maadui wangu. Hiyo ni neema Allah alinipa. Sasa anaulizwa, mujarradi wa kusema, kuulizwa, kuonyeshwa ile neema ni kwamba Allah anatambua kuwa huyu alipigana na kiumbe wangu huyu kauawa kwa ajili yangu, kiumbe wangu huyu alikuwa ni mfuasi wa mtume wangu. Lakini kuna kitu kinachohojiwa, si tunajua kwamba Allah amesema thumma latusalunna yaumaidhin ani naimi, neema zote anazokupa Allah hapa duniani zitakwenda kuhojiwa huko baada ya kuondoka hapa tunakokwenda. Sasa huyu kapata neema hiyo, ndo anaanza kuhesabiwa ili alipwe, yanadadisiwa matendo yake. Nilikupa neema hii, uliitumia vipi? Fama amilta fiha, uliitumia vipi? Sasa katika kujitetea, na siku hiyo lazima mtu ajenge hoja za kujitetea. Huyu bwana atasema qataltu fika hatta stushhidtu, neema hii nakubali ulinineemesha Mola wangu na niliitumia vizuri, nilipigana kwa ajili yako mpaka nikauawa shahidi, nimepata shahada. Qala kadhabta, Allah atamwambia si kweli, unasema uongo, unanidanganya. Yani kama utakuwa ni mkweli haina tatizo, Allah ushahidi anao. Kule tukenda hauambiwi kama tunavyoambiwa hapa, upelelezi haujakamilika, upelelezi haujakamilika. Kule ukenda upelelezi tayari ushakamilika, kumbukumbu zote zipo. Sasa ukidanganya, unayemdanganya hadanganyiki, kashatunza kumbukumbu zote, ushahidi upo, hata mwili wako na viungo vyake vitakuwa ni mashahidi. Kwa hiyo kama unasema uongo, hukupigana kwa ajili ya Allah, Allah anakusuta mbele ya watu, atakwambia kadhabta, hapa unasema uongo, si kweli unavyosema. Lakinaka, lakini weye, qatalta li an yuqala huwa jariun, ulipigana ili watu wakusifie kwamba wewe ni shujaa, wasema jamaa mpambanaji anayaweza. Sasa hichi ndo ulichotaka. Faqad qila, na kilishasemwa kule duniani, watu walikusifu sana. Sasa hapa tena hamna cha ziada, tushalipana kile ulichokitaka duniani nilishakupa. Ulitaka umaarufu, kwa hiyo ulifanya mambo yako kwa riaa, ulifanya mambo yako kwa sumwa, ulifanya mambo yako kwa ujuba. Riaa ni kujionyesha kwa watu, watu wakuone. Sumwa ni kujisikilizisha kwa watu, watu duniani wasikie, hata kama wewe uko hapa Zanzibar, lakini dunia nzima isikie fulani anafanya nini. Hiyo ndo sumwa. Na ujuba ni kujivuna, ukasema watu wote hawajui, wote hawana maana, hapa mimi tu ndo mwenyewe. Hata ukipewa neema gani, hutakiwi ujivune, ujisifu, uwatambie watu. Sasa hivi vitu unafanya jambo jema, vinakuharibia amali yako. Sasa huyu kafa shahidi, lakini kama alikuwa ana element hizo, inakataliwa shahada yake mbele ya Allah siku ya Kiyama. Sasa kwa sababu imekataliwa, hakupata ile certificate ya shahada. Faumira bihi, litatolewa agizo, amri ya Allah. Fasuhiba ala wajhihi, ataburuzwa kifudifudi. Ala wajhihi bimaana malaika wanamkamata nyayo zake mbili, miguu yake miwili, wanamvuta kwa nyuma yake, kwa hiyo yeye anaangukia uso.
Anaburuzwa hivyo hata ulqiya finnari, mpaka atupwe motoni.